By the way, hata kama njwanga yako ni ya panya, sawa? If you have a rat's dick, it's okay. Kuna mademu anapenda rat's dick sizes. It is okay. Si kila dem anapenda donkey families. Msidanganywe ati kila mtu ati anapenda ati dem. Ni mademu wengi sana ameniambia mimi napenda dick ndogo, mimi napenda dick ndogo.
Right.
So weka uko na dick big unaanza kujiuliza, mimi nimewekwa nje ya soko nini? Unaona anaongea about buok baba, buok baba auntie yao, unaona?
Njuangis.
Bas donkey yangu. Unaona? But please man, hata kama mademu ana behave aje, at the end of the day, wacheni kuua dem.
So yeah. Don't kill a fucking bitch because you didn't get what you want.
Wacheni msichana aishi. Mi sikuangi mtu wa kuwatetea, lakini leo ndawatetea juu.
Bana, hashtag to no to femicide.
Wacheni hawa watu waishi. Naona venye siku hizi Nairobi iko. Nairobi haina miti, haina maua, ni manyasi. Sasa ukiona matako ikipita, hiyo ndio maua ya Nairobi. Nyinyi mna exterminate flowers, tubaki hapa na thorns. Miti hapa hata huwezi angalia mara mbili.
We want to bask in the glory of these women.
Dem amenyoa hii side, amenyoa hii side, ameweka afro ya brown. Anakaa mse huenda gym. Sasa alafu avae zile nguo za gym, ana matiti, ako na mkono anatembea hivi.
Alafu
Hao ndio mnataka kutuachia, ni mbaya na nyinyi.
huyo sasa ndio Stallone sasa huyo.
Ah, wewe kwenda bana, wacha matako ifloat.
Mi nikiona msupa mwenye ako na mabega kuliko zangu, mi am a broad shouldered man.
Johnny Bravo huko nchini, huh?
If I find a bitch with bigger shoulders than mine, that's not a bitch anymore. Huyo ni Mori Wanzenza. Yes, I am. Wagwan Popcorn. I don't know if you eat popcorn in the house, but this is the Jiachilie Podcast na tumekuja kujiachilia hapa vizuri sana. Yesu ametulinda, ametutenda mema. Jah Rasta Far I can tell us that we are also very good today. I'm your host, Brother Bwana James. Niko kando yangu hapa kuna Brother Rasta hapa. As always, he has to introduce himself.
What's up? Hello. Anyway, acha niache hizo mambo yako.
Karibu nikuulize unataka kuwa direct me.
Jina ni ya Word Baba. Mzee mwenye show. Ule mwenye alipata anti yako. Mwezi jua ni, lakini mmoja wenu. We are back again. Yo, before nisahau. Today, I want to do you the pleasures of giving you.
Yeah.
Mzee anashindanga akisema, oh, mimi naitwa Bwana James, jiachilie show bla bla bla, kierere mingi, alafu oh, mimi napea niekelee signature yangu ndefu. As you know, by the way, nimesahau jina Word Baba, Honorable Word Baba, mkurugenzi wa jiji. Buda, nimepata hiyo. The next senator in 3 years.
Senator which county?
Ya anti zao.
Antifa Kakate.
The Sugar Moms Cartel.
We don't say it out loud. You have to whisper.
With one characteristic yenye ni muhimu sana. Lazima haga ikuwe imeparara hapo katikati, unasikia? Na ikuwe big.
Like a ripe, inakuanga purple ama dark avocado.
A dark avocado. Ona venye dark avocado inakuanga imesplit hapo alafu iko na ka white.
Dark avocado. Inashika mist and dew at the same time.
Bas. Bas.
Inaitwa mildew.
Bas. Mkurugenzi wa hiyo chama ni mimi. Na ukae ukijua hivyo, mimi sitambui. Yo, from today henceforth, sawa?
More fire.
Utakuwa unasema unaitwa Bwana James aka Samakmende.
Ah. You know where that name came from.
And hii jina iko na ka story behind it.
Macmende.
Si ati imekam tu out of nowhere, zi. So from now henceforth mtakuwa mnasikia Bwana James aka Samakmende. Sasa piga intro.
I'm going to redux what you've just said right now. Itakuwa sasa ni Bwana James, father of Macmende.
I'm not a son. I'm always going to be the daddy.
Sasa
And feel free to speak to you from the heart. Na usisikie uchungu.
hiyo ni the English version. Sawa?
Kuna?
Unajua the English version according to our colonizers. By the way, British people are very polite people. Unaona? That is why our Kenyan English is very polite. Unapata?
They're not polite, bro.
Ngoja, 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 ngoja. Lakini sasa ile ya mtaa inaitwa bwana mzee mwenyewe mkulima Mark Mende.
Kulima.
Unasikia?
Huyu jamaa ashanipatia title.
Bas. Lazima ikuwe ndefu.
Eh? Mzee mzima.
Mzee mzima James baba mkulima.
Kulima.
No, yangu lazima ikuwe na bwana. Either it is bwana or mister, you pick from whatever language you want to speak. Kama ni Mswahili, Bwana James. Kama ni Mzungu, Mister
Mark Mende.
himself. Coital interrupter.
But with the beast hands.
Back again, tuko episode namba 2. Mara ya pili, season ya pili. Atia tia. Uko fiti?
Tuko season ya jaba.
Of course, I don't think there's ever been a season when the jabber is not jabbering.
Jaba, unaona?
Hmm?
Jaba, by the way, mrealize jaba ni muhimu kwa maisha ya mwanaume, sawa? Wewe kama upigi jaba, wewe ni lineage ya ihe. Sawa?
I don't agree.
Hauwezi. Wewe ni lineage ile ya wazee. Wewe si wa ihe. Mende.
Makmende are motherfuckers. And when they are called motherfuckers, it means they fuck people's mothers. Fear them with absolute vehemence. In fact, even if our producer does not want to be put in the same category, we are going to fuck with him either way. Producer huko Bakmanyo. Mafaaka. Mafaka. Unasemaje wewe mwenyewe? Hatuwezi kuwa tunasalimiana huku mbogi wa be in front of the camera and the guys behind are not being acknowledged.
Inaitangwa, alitangwa the husband clan.
AKA, in fact they're together. In fact with our guest today. Wacha Rasta kwanza ajitupie maneno za season 2 hapo, hebu jitetee. Unaona venye sisi tumejitetee leo? Pia wewe unafaa kujitetea vivyo hivyo. Tell us.
Wewe kwanza unafaa kuwa unaanza. Ngoja ngoja before aanze. Leo ndawapea majina. Kuna hapa kujisoten soten. Mimi naitangwa Osta. Mimi the producer draft na kumbavu nyinyi.
No.
Oya.
Although I don't know where you've gotten that voice from, but okay. Your voice, Osta hana sauti kaa hiyo, bro.
Ngoja.
It sounded like Osta when he was 14.
Ngoja, nimesema ngoja mara ngapi?
Nah.
Wa utakula jaba ama?
As you were.
Kwa mpole. Hata nimesahau kenye nilikuwa nataka kusema. Wewe utakuwa unaanza, mimi naitwa Osta, bwana ya msee, producer wa show. Sawa.
Hivyo tu. Akitaka kuongeza Royco, it's up to him now. Ushapatiwa platform. Ebu jitetee.
Naitwa Osta, bwana ya msee.
No, you're not supposed to be literal like that, bro. That is you being actually stupid willingly. You're being willingly stupid. Producer, wacha hizo. Don't be willingly stupid. We're not going to allow you. We are the ones who are allowed to be willingly stupid. Producer, wacha ujinga. Wewe hujapewa ruhusa. We are the talent. You are the coordinator.
Oh.
Coordinate. Don't act like the talent.
Yo, wagwan people. It's your boy DJ Osta. Nimeambiwa leo manze jo niongeze bwana ya msee.
Himself. Bwana mzee.
Wametoa soko.
Ehe.
Hivyo ndo wananitoa soko.
Hakunanga soko siku hizi. Na ujue huko peke yako huko Bakmanyu.
Liko na leo na Wanasema the top fan.
Kuna mwingine hapo. Hata
Unajua mafano wameamua wanataka kuja kwa set pia.
Yeah.
Mnakaribishwa leo tuko na mmoja.
We are always willing to have one fan at the show.
Yeah, man.
Na tuko na mmoja hapa na lazima ajitetee yeye mwenyewe, hatumuiti jina.
Hebu tushow.
Eh.
Salimiana tu bana.
Niaje?
Ehe.
Fanya wewe.
Niaje?
Mimi hata hamunioni.
Eh, uko tu sawa.
Nampenda Bwana lakini na huko nyuma.
Ehe. Ngoja, ngoja, ngoja. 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 Unampenda Bwana lakini uko nyuma tu.
Yaani nyuma ya kamera.
That question is not haina foundation mzuri.
Yaani nyuma ya kamera.
Hmm? Bwana na nyuma. You're not feeling like it's something is sounding wrong there.
Hiyo information imeclash hapo katikati.
Ungesema in a different way, wewe ni wa Jesus, ndio watu wajuange from the beginning. And I say beginning because Yoweri Museveni said beginning. That is the president of Uganda. Respect that man.
You said one day you'll be a president of Uganda.
Of Uganda. When he dies, I'll be the one to replace him. I'm going to go and change the laws there. If you Kenya, Uganda shilling, ifikie Kenya shilling. Then I start to be looking for nianze kuassassinatiwa. You know, that's how you become assassinated. Once you start to change the regime of African flow to the West, you die.
Bombo.
Ni ukweli. It is true. Libya had one very dangerous motherfucker. What did they do to him? They killed him. But that's not the topic.
Yeah, man.
Here we are, brethren. Najua bado hajajulikana jina. I cut him off because he was throwing shade.
On Jesus.
Ati mgeni wetu anaitwa
Well, before we finally ama by the way maliza kumintroduce alafu nikushow.
mgeni wetu lazima ajitetee bwana. So you're going to introduce yourself. You pick the name that you want to give. It's going to be who?
Brother Alex.
Yes. And he is not a deacon. No, is he a brother? But his brethren.
Yo, uliona venye December Yesu alikuwa amedunga? Yesu wa 2023 alikuwa na sneakers, alikuwa na J's, hadi alikuwa amepocket hivi.
Ngoja.
Sema, ukicheck akisema birthday boy.
Ati birthday boy. This time alikuwa amepiga.
Bro, nani alisema birthday ya Jesus ni 25th of December? Who the fuck said that?
Wewe ni nini? Si wacha issues.
Si wacha tu ikae.
Si tunasema tu venye alikuwa amedunga.
Ni sawa tu, biadu amedunga.
Ah, hiyo ni wana bana.
Wewe ni nini?
Uko na amedunga hadi
Mi
Wewe ile siku yenye ulizaliwa.
sasa ati Jesus, ngoja.
Ngoja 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 ngoja. Wewe siku yenye ulizaliwa, uko sure aje ni hiyo date ulizaliwa? Uko sure aje haikupelekwa one week behind ama ni nini wewe?
Okay, fortunately for me, mathematics is on my side. I can count from the day I was born till now. I can count those years. However, Jesus, according to the doctrine and the gospel,
Unajuaje kaa huko 40?
bro, I would have known if I was 40.
Hapana, labda ni ukueje hujaeja haraka.
If I was 40, I would have been lethargic.
Wewe nimekwambia.
Uh-huh.
Yesu alikuwa na J's number 27, sawa?
Ngoja. Stop right there. J is number 27. Do you know number 27 ni shoe size gani kwa watu wa Afrika wenye tumezoea kutoka number 1 to 9 ama hizo?
Ngoja. Mimi nakwambia Yesu wa unaona Simpsons?
Oh.
Alikuwa na J's number 27.
Mm-hmm. I can accept it.
YAI. Sawa, YAI.
Yeah.
Kiatu yake ilikuwa number 47.
Mm-hmm.
Sawa. But alikuwa na baggy jeans.
Mm.
Alikuwa na swag yani. All round, sawa.
Yeah.
Hakuwa na robe. Haja alikuwa na t-shirt imeprintiwa uso yake. Akidunk.
Yeah.
Wewe unasema nini? Sasa Yesu this time alikuwa MJ, alikuwa amekuwa picha mob. Lakini Yesu last year si kama zile years zingine.
Uh-huh.
Yesu last year ameball, sawa? Yesu ameball. Unajua so over the years so amekuwa kula mashida nini nini, oh umedeposit face nini nini.
Mm.
Amecash out last year. Hadi alikuwa na Cuban link. So unasema nini? Yesu mzima. Bling mzima.
Yeah.
Imeandikwa Jesus.
Cuban links.
Sawa?
Cocaine.
Imeandikwa Jesus. Wa.
Hapana, unafaa kusema hivyo, unafaa kusema venye kama it is Cubans who are doing it. Jesus.
Si Jesus.
Pole. Sijasema Jesus.
Jesus.
Wewe ni unasema Jesus. Wewe pia unanienjoy sana siku hizi. Ona Jesus alikuwa na chain. Unaona? Jesus was balling. Wewe usikia alikuwa mpigwa hadi palm. Alienda hadi salon, nywele yake ilikuwa na design. Wacha venye inakuwa tu imelala kiumbuzi mbuzi. Ilikuwa, yeah, this time ilikuwa mpigwa palm kidogo, unaona? Kuna ingine alitokea mpigwa braids, unaona? Yesu this time alikuwa amedunga. So kala last year hukudunga, shame on you. Yesu alichafua. Alafu unajiita Mkristo bado unalia. Na Yesu alichafua December.
And it was not his second coming.
Lakini kama yeye ni Mkenya, tunaelewa.
Alikuwa amejitolea.
Unaona Ruto ametutandika tax, tunaelewa, unaona? But kama yeye ni Mtanzania ama Muganda, kwanza Muganda,
No, don't blame the Kalenjin bastard. You go to Santa Claus.
we ngoja wachana Santa Claus. Kama yeye ni Muganda, unajua wale mata ya wale wanasemekanaga oh, so Uganda inakuanga imeonekana kama ni kaka city holy over ka land holy. Kama Uganda hamkudunga last year. Na ndio Yesu ule mwenye mata ya wenyu alitandika, mnashinda mkitandikwa tandikwa huko, amechafua. Kama huko vaa jezi. Shame on you. Yesu anadunga na wewe udunge aje? It makes sense.
Sasa tukiongelea story ya Yesu, mimi niko na swali moja. Tuko 2024. When is the date today, producer?
17th ama 16th?
Ngite, you don't even know.
16th.
16th of January. Why am I hearing like 6 bitches have died?
Wow.
Because of ati nimesikia imeitwa femicide. Eh? What the fuck is going on in this country to the point where wacha nikushow mi kama mwanaume mimi mwenyewe sisi kuja kuambia dem na kudai na anikatae alafu nimuue juu ameniambia anidai.
Unajua kuna
No. I don't know if you do something like, you know, it's ridiculous.
hey boss, we nakwambia siku hizi unanichomea, unasemaje I don't know if you do something like wewe unaniita psycho nini?
No, no, we're having a discussion. No, we don't think too hard. We have a discussion.
Hapana, unaona huwezi ambia mzee I don't know if you do like that. Inamaanisha umemwanika jo.
No, I said I don't know if you would do.
Oh, ah. Siwezi, unaona?
Eh?
Siwezi. Lakini man.
What the fuck is going on?
Alafu yo, huyu mwenye aliuliwa hapa Roysambu and then inalinkiwa na Wanaija sijui. Manzi walimkatakata jo. Alafu nasikia akaenda na Dimongo. Unajua pia nyinyi wasichana pia nyinyi. What is wrong with you people? It is stories upon stories upon stories na Naija. Lakini for some weird strange reason you still stick to this.
You will still go to a Niger.
What is happening?
Hata kama ni pesa saa zingine usikuwe na urafiki hiyo design.
Hey man. We ingia online toa manguo. Wacha kwenda kuuliwa bwana. Hizi ndi gani?
Only fans.
Ai.
Because if you have perfectly symmetrically proper tits, enter OnlyFans, wake up, you will make money. Nobody will kill you online.
Bas.
They can insult you in the comments, but those are only psychological darts. Hazitakuumiza.
Hey man jo.
Although at the same time also, we need to blame some of these niggas because honestly speaking, bruh, ukiambiwa haupewi,
Enyewe jo upewi.
haupewi, go home.
Alafu tena
And if when you go home and you feel like you are still wanting, let me tell you, there is a prophet called Pamela and her 5 friends. Eh? You'd rather touch yourself than kill an individual. Because when you touch yourself, the only people you are killing are the seed you distribute to wherever you do it. Socks, toilet, bathroom floor. That's up to you. Lakini ufanye hivyo. Endo toa njote yenye ulikuwa unataka kupea huyo dem mwenye amekukataa, ndio utakuwa bafu na ulale. Imeisha.
by the way, scientifically speaking,
You're content. What the hell? What else do you have to think about? You're not, you're done about thinking about that woman. But never have the thought at this bitch told me no, I'm going to kill this bitch. No. You're new bitch nigga of the highest degree. I will never accept that. For you to go and kill a bitch because she told you no, you're a weak man. In fact, calling you a man is a overstatement. You're a child. Wewe ni kihe.
by the way, kuna story ingine pia unafaa pia ukihanya kwa hii game, mnafaa mu understand kuna vitu mbili, sawa?
Kuna kuitikiwa. Hata nianze na hiyo juu ndio mnatakanga sana. Kuna kuitikiwa na tena kuna kukataliwa. Haimaanishi ati juu umeona dem kwa akili yako ushaona venye anakaa na song, ama unaona venye anakaa bila song akatuma tako iko raw. Sasa ushaona huyu lazima nipige. Hiyo jina lazima, mwachange kujichota na hiyo jina lazima. Na hii inafanya mjinajiekelea hiyo kitu ati lazima. Si lazima.
Listen to the rest.
Si lazima dem akupee. Sawa.
Maybe you don't deserve it.
Wewe pia wewe tuache kudanganyana ati yeye amekula pesa yangu. My friend, kama mtu si kuiba anaiba. Hiyo tu ndio mbaya. Sawa?
Kama si kuiba, it means you gave.
Lakini
You gave. She did not steal, you gave.
kama wewe mwenyewe ulijitolea ukasema shika hii 5,000 ati ukitry kustand ndio uonekane wewe unajiweza, yenyewe hapo utapata pussy and then unampea 5,000. Kwa nini una expect a whole human being mwenye 10 minutes ago hakuwa na hiyo 5,000 and then ameipata and then akurudishie?
Ama aseme no.
We kwani unaenda wazimu? Nani amekwambia we siku hizi kila pesa, kila coin iko na use. Sawa? Wewe dem hata labda alikuwa anataka hiyo 15,000, ushamjazia. Alafu wewe kesho yake bado unamwambia shika hii 10. Unataka akatae? Pesa ni pesa. Sawa sawa. Wewe kwendo yeye haja kuomba, wewe umempea. Tena wewe hata akikuomba, wewe umpe and then akunyime. My friend, kama huyo dem wako amekuambia nipewe pesa la kupea kuma, wewe chukulia ulimsaidia, hiyo form iliisha. Hiyo form ilikuwa iende, wewe ndio ulikuwa unamuokolea, ilikuwa ikuwe hivyo.
Lakini sio lazima.
Lakini sio lazima.
Sio lazima.
Si unaenda kunyonga watoto wenyewe, sijui unatupa kwa bali. Ulicheki ile ingine Hazi alitupa wife from sijui fifth floor akiwa na ball.
Jokula nare.
Ati wife alimwambia ati kama yeye ni mwanaume, ati kama yeye ni mwanaume nirushe.
Those are the behaviors we are talking about, bro.
Mimi nilisikia zilikuwa online huko msee, hizo stories ziko online. Sasa unashangaa, ai. Ona maybe ni ukweli, maybe si ukweli, but kuna some weird trend yu anza Kenya. Sawa. Huyu Matara sijui manani aliua dem. And then all of a sudden, oh, huku kuna hawa watu wanauana, ni kama brrrr, ni kama mna try ku trend on some psychopathic whatever nonsense.
Murder spree.
We, wachaneni na wasichana.
Purge ya Kenya. Sasa mna purge Kenya ya what? Bad bitches.
Msichana anafaa akae poa.
Don't do that.
Sawa. Hata Dikwenge ni dem amebeat.
Thank you.
Dikwenge pia yeye hutaka kukaa poa.
Thank you.
Sawa.
Dikwenge.
Sasa ile unaweza kaa siku moja umesota umesota and then pesa iingie. Kaliwenga kisha come through unakaa fiti. Hakunanga mtu anakuanga amebita ati sijui ni hapana. So wewe wacha kuwekelea hii mandate ati hii pussy ni lazima. Wewe ni nini mbaya na wewe? Kama pussy pia ni lazima. Kuna watu huku nje wa mama hata wavae ngoza wanakula njeve usiku, wanategea umpee 200. Kwani unatumia dem hata kupea 5,000? Na kuna mama ana ngoza hapa nje anataka tu so mbili. Uende hapo.
Mi naweza tetea wase wa so mbili, naweza itikia kama hutaki kulipa so mbili naweza kuelewa.
Hakuna conversation inakuanga very easy.
You pay 200 and then you grow a mushroom on your cock. You don't want that, bro.
Fine. Then and
Nobody wants
Use protection.
there
nobody, bro. There's some fungi that don't know protection. All, eh?
we hatujamaliza zini sawa.
Fungi.
Wacha kuua madem.
Yes. If you're a weak bastard, go home. The bitch does not want you. You're weak. If you have a small dick, go look for fat bitches. They're the ones who you'll be able to succeed in front of them.
I mean nasikia fat bitches siku hizi wanataka donkey family.
Wamepanda cheo. Nenye evolution, and they say evolution is not true.
Evolution ni true. Evolution lazima. Kama huja evolve.
But if you're not going to be able to eat any of the female kind, brethren,
Yo, na by the way, hata kama njwanga yako ni ya panya, sawa? If you have a rat's dick, it's okay. Kuna mademu wanapenda rat's dick sizes.
It is okay. Si kila dem anapenda donkey families. Msidanganywe ati kila mtu ati anapenda ati dem. Mimi mademu wengi sana ameniambia mimi napenda dick ndogo, mimi napenda dick ndogo.
Right.
So weka uko na dick big unaanza kujiuliza, mimi nimewekwa nje ya soko nini? Unaona anaongea about buog baba, buog baba auntie yao, unaona?
Njuangis.
Bas donkey yangu. Unaona? But please man, hata kama mademu ana behave aje, at the end of the day wacheni kuua dem.
So yeah. Don't kill a fucking bitch because you didn't get what you want.
Wacheni msichana aishi. Mi sikuangi mtu wa kuwatetea, lakini leo ndawatetea juu.
Bana, hashtag to no to femicide.
Wacheni hawa watu waishi.
No.
Wewe kwani ufurahiangi ukiona matako ikipita unajua hii yako by the way haina ngodha, unajua venye mnaendanga msema
Hatutaki. Bana, hata kasi yako unaonanga ile furaha yenye wanaume wanakuwa nayo ukiona matako yenye si yao. Unasikia msee amesema Jesus is a Lord, nani anafunika hiyo matako, alafu anaona Morio, alafu anasema ah, huyu jamaa hatoshi mboga.
Hapo pia mimi naweza cheza venye na inafaa, unaona?
I think I can outdo that guy.
Unaona?
Eh? Don't be that guy.
It is good.
You can be outdone, but don't kill. Live life, enjoy.
Nee.
Hii maisha ni fupi sana for you to be killing one another because of puswa.
Manze.
Be a man. Take a no.
Wacha waishi, unaona?
Go. In fact, akikwambia no, go fuck her friend.
Alafu siku hizi naona venye siku hizi Nairobi iko.
Hapo umeshinda.
Nairobi haina miti, haina maua, ni manyasi. Sasa ukiona matako ikipita, hiyo ndio maua ya Nairobi. Nyinyi mna exterminate flowers, tubaki hapa na thorns. Miti hapa hata huwezi angalia mara mbili.
We want to bask in the glory of this woman.
Dem amenyoa hii side, amenyoa hii side, ameweka afro ya brown. Anakaa mse huenda gym. Sasa alafu avae zile nguo za gym, ana matiti, ako na mkono anatembea hivi.
Alafu
Hao ndio mnataka kutuachia nini mbaya na nyinyi?
huyo sasa ndio Stallone sasa huyo.
Ah, wewe kwenda bana, wacha matako ifloat.
Mi nikiona msupa mwenye ako na mabega kuliko zangu, mi am a broad shouldered man.
Johnny Bravo huku nchini, huh?
If I find a bitch with bigger shoulders than mine, that's not a bitch anymore. Huyo ni Mori Wanzenza. Wote tunagoteana. She cannot hug me. Wewe shikilia kobole, wewe ni Mori.
Johnny Bravo.
Take it with the confidence. And what I want us to finish off in terms of being fucked over. I saw on Twitter this guy called Ezekiel Mutua,
Big Baba Con artist.
the highest echelon of testicular devices I've ever seen in my life. Alisema 16,000 artists in Kenya are going to be given 20 million.
20 million. 20 million.
My friend, if you do that math, that math is not good. I won't lie.
Ni kadhao manze.
The Didro. You cannot lie. 16,000 people, 20 million. Si ndio? Use your calculator, wasanii wenye mnawatch hii video saa hii. Every artist is estimated to get 1,250.
Ka 1250.
Yet this bastard had the audacity to say, we are giving 16,000 artists 20 million, like it's something.
Angemwambia tu akuja achukue gunia ya mchele.
Ah, bro. Let me tell you, this country of ours, we need fucking different leadership. That guy may have PhDs and degrees, whatever he has, he may have. And I respect what he has because education is not, it doesn't come for.
Lakini akili imekuwa hivi.
However, no, he is an idiot. He is a fucking dinosaur. And we live in 2024. The last time we saw dinosaurs was 65,000 million BC. This motherfucker needs to go back to that time and talk to people like that. Umsana turudishe nyuma. You cannot pay an artist 12 fucking 50 and he has been performing the whole year. Nah. That's nonsense. You're treating artists like they are a commodity that you can discard at any time. Treat them with respect. These people put time into their craft. Unadhani mtu anakutolea album ni fwa?
Hata 1250 ina cover production kweli.
What production, bro? 1250 ni Chicken Inn ameitisha hapo ya Mbogi.
Ya mbogi. Huo ni dem moja ukula sana.
No, that's a fat bitch, and we're not acknowledging fat people in this podcast. I have refused.
Haya. Ndio mimi najua hiyo ni kuku ya mtu mmoja.
Refused. And ukitaka kujam umeitwa fat, remember, I said it, you thought it, so it's a you problem, not mine. Me, I can say whatever the fuck I want. You have a choice to think what you want. So if I call you fat, Don't accept that you're fat.
Mm.
And you come and tell me that you're not fat, we meet in the streets. I will accept.
Mm.
You're not fat. However, deep down, and depending what I have drunk, I will tell you the truth.
Macmende. Mm.
Mm-mm.
Antonga Mr. Macmende.
Or Chubbs Cartel.
Mm. Eh?
Mm. Not me. The members.
Oh. Oh,
You know I'm not fat.
umempea nickname.
You are fat.
Yeah.
You are fat.
I am.
You are fat.
I am fat.
Yeah.
Okay, I can acknowledge. If I'm fat, then this is the fat you should be.
Mm.
Eh?
Fat size Macmende.
Eh, Macmende.
Mm.
Which means if I turn out somewhere, your wife could be my wife.
Mm. Mm. Miss she's
And your wife is my wife. So, hey, we are fucking our same wife.
Macmende. No, once I'm done, she's not coming back to you, bro.
mm?
Macmende has landed and distributed Caucus Supremus.
She's Mrs. Macmende. Mm. Nakwambia hapa kuna English waangushwa.
Eh?
Na kuona nikunywe keg.
Bro.
Ati caucus who?
Supremus.
Caucus who? Mara koito mopea.
That is what the Kenyan government is doing to our musical artists. Caucus Supremus. Unadinyaje? How can I perform for 1 year? I'm earning over 100 G per gig. Then my government tells me that what I have earned from my tax payment and as an artist and all that shit is 1,250. Fuck you, man.
No.
No.
Pana si fuck you caucus who?
Unajua radio inalipanga how much ku MCSK?
Tell us.
700,000 plus.
Radio inalipa MCSK.
Yeah. To play Kenyan music.
So, okay. And then they give a Kenyan artist.
Kila radio station
Kila radio station, not like each and every radio station that is
Is that per song?
per month.
commercial, that's commercial.
Is that per song? Is that per song?
Per month.
No, yearly.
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 Mm.
Yearly.
So, on average, how many songs can an artist do in a year?
Hapana.
On average, if you were to give me an average of a year. How many, a proper artist who was doing good songs, how many songs can they do in 365 days?
Good 10 songs.
10 songs. So you need album. To the ni album.
Yeah.
Okay. So I've done all that shit for a whole year. Then you give me 1,250, bruh. Eh?
Mm.
And then you wonder why Nigerians are succeeding.
Unajua hiyo tukisema hivyo bado TV hazijalipa do zao pia.
Hivi kwani ulipa ngapi?
Hiyo ndio sijajua TV ni how much.
No. Mi swali yangu ni
Wait, let me ask you a question. If I'm an artist in this country, if I perform, and my songs are popular, they are played everywhere.
Alafu
I don't get royalties from everywhere they are played from.
you need to.
I need to, oh, bro, you see the words you're using are not encouraging.
Hiyo ndio
I need to.
hiyo ndio
So they don't get that shit right now as artists in Nairobi, in this country.
so hiyo 12 1250 ni umelipwa na radio ngapi?
No, I'm saying, let's say I'm a popular...
That's why nasema they need to, cause sasa ukaa analipwa 1250 kumaanisha hiyo hata
So, if I perform at 6 clubs who pay me 50, 50, 50, 50, eh? Ndalipo 1250 na serikali bado. Oh my fucking God. Are you serious?
Umesikia vile wanasema shida MCSK inakuanga hivyo cause unapata watu wengi wanalipa.
swali yangu ni
Unaona kama vile sisi tunalipa, tunafanya roadshow, still lazima tulipe MCSK ndio tucheze nini.
Nah, Ezekiel Mutua needs to be slapped.
Haya, the matatus, the nini, they are paying, clubs are paying. So hiyo pesa yote ikikusanywa, alafu naambia msanii unampea 1250. Yeah.
How?
So what you need to
hebu you reptiles pause kwanza. Sawa?
Excuse me.
Mm?
Reptiles.
Yeah, man. People are talking too much. Wait.
Okay. I'm a reptile.
Wait.
I'm going to give you a new one today. You are a mollusk.
Mm.
Continue.
More on. Haya. Wewe umesema radio station zote, ndio kulipa yearly 700,000.
Hey.
plus.
For MCSK.
No, si monthly, yearly.
Yearly. That's a bad fucking joke, bro.
So hadi joke inaanzia kwa radio station.
How many artists come out every day? Watch out even per month. Day.
But unajua it's not a joke cause how many radio station do you have in Kenya?
The ones that matter.
We, haijalishi.
Unaelewa? Unaelewa? So tunaongelea,
And wait, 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 wait a moment. What about the ones that don't matter? Unajua kuna stations zenye hazijulikani.
tumesema commercial radio stations.
They are far and few between and they are, lakini huko kuna huko naelewa kuju kuna gatekeeping.
Haya, we have community, alafu kuna community radio stations.
Watu umekuja ati umetoka 44 unaenda kupeleka ngoma yako NRG, mzee wa NRG ametoka Karen Deep South.
Unaelewa?
Hata si hivyo.
Wacha nikushow, unaona
Unajua the thing is, hata kama mnasema hizi zenye hazijulikani, mtu amesema radio station zote.
Akuelewi.
So either uko famous ama uko famous, unalipa 700,000.
yenye kama uko famous unalipa hivyo. Umeget?
Now you go to hell. If I'm famous, you're not going to pay me that shit. You go to hell. I'll rather stay on my platform, the one that made me famous.
Ndio nimesema nimekushow 700 plus. Umeelewa?
Eh.
So kulingana na the radio station na but every commercial radio station
Okay.
Hebu nikuulize na Nigerian, hebu ni Nigerian song na venye jua ushinda kucheza Nigerian song, Nigerian songs.
I Hey man, even me have questions.
Wao ulipo.
Are the Nigerians getting money from us?
Hiyo si Kenyan.
hiyo si Kenya.
Oh.
That's not Kenyan music.
But they don't earn from us.
Ah, so it's not Kenyan.
They don't earn, do they earn from our place?
But sasa kuna international board yenye una register inaitwanga kupublish.
Okay.
Ukisha publish ndio nakushow ukipublish hiyo sasa nini inakuanga na hiyo mandate ya kuja kuangalia ngoma zako zina play wapi, lakini mostly inakuanga in movies, concerts na nini sana sana wana following up, but for radio stations inakuanga tricky.
Do they earn from our place of their songs in this? Eh.
But kuna kuanga na international board yenye inaangalianga, so hata ngoma yako ikicheza sana Kenya, maybe in concerts nini na nini nini, kuna venye
Okay, so can I give you a metaphorical situation? Utoe ngoma hapa saa hii. Unaroga na Kiluhya. Wase Waluhya huku they don't get it because the beats are not for them. But tuseme somewhere in South Korea ishike, it becomes a fucking hit in Asia. You know, if we get hits in Asia, numbers you panda ridiculously because they are what when they consume content, they consume with vengeance.
Ndio nimekwambia if you publish your music, kuna the international board ina collect your royalties.
Eh. So will the international board cut me money from what I'm getting from South Korea where my song is a hit?
Collect. Watakataje? Si hao ndo wana collect royalty wanakutumia.
Wata collect yote ama wanakula kitu kidogo?
Yeah, ina depend na the board yenye umenini. Kuna wenye wanakupatia 100%, kuna wenye wanakata 15%
Is that governmental or it's by label or something like that?
by the company that you're distributing, the label, the company, their company, they're produce.
Label or company. Ah, okay. So the government has no influence on that. You see. So if my song is not a hit here, but it's a hit in South Korea, I can get my dividends from there.
You can still get your yeah.
Ah, okay.
Sasa swali ni
But it's a secret that watu wengi hawajui.
si pesa.
So 'cause sasa ndo the so called labels wakule pesa yao.
Why is it a secret? You know, that's the
Hapo ndo wana so wanakuambia na kusign kufanyia hivi na hivi na hivi, but hao wanajua the process behind it.
Oh.
So atakuwa anakuambia na kulipa per show, lakini pia anakula pa streams nini, unaelewa? So sasa unasikianga company imetengeneza 10 million na msee, alafu yeye anapewa 100K. You wonder why.
Ngoja ngoja ngoja. Sasa basi hii 700,000 ndio ifike 20 million, 0 to 700, 700 ndio tumefika. Na usisahau unachukua license ya kucheza from them. Sawa. MCSK kuna mahali iko na studio.
Z.
Imesaini.
Sio ndio sasa hiyo ndio mandate.
Ngoja.
Hiyo ndio sasa MCSK.
Kuna mahali imesaini wasanii.
Sasa usikie MCSK vile na kazi ya MCSK. MCSK si haifai kwa studio, haifai kusaini msanii. Inafai kuweka contract na msanii ku make sure anapata pesa yake.
Na gava inapata pesa yake yenye yeye anapata in the contract.
Yeah, una get? Lakini sasa the contract. Lakini sasa hao wakipata pesa, hao wanajua vile wanafanyia hiyo pesa alafu mnapewa the peanuts.
And here now comes the question, why do you think most Kenyan artists perform locally freely? Because akitoka hapa mtu kama, let's use a big name, Khaligraph Jones, asema anatoka hapa anaenda Eldoret. The biggest club in Eldoret will try and find him and say unadai aje?
Watuchuiza.
Na utamlipa. And you see now that one, now him he'll pay that one via tax now. Akipay taxes zake at the end of the ni per annum.
Yeah.
Atalipa taxes zake. So you see, as an artist in Kenya, you'd rather go and perform locally, get your money liquidly, so that you can.
Unajua kuna something yenye wasanii pia wanakuanga brainwashed. Si lazima ujoin MCSK.
Yes.
Hiyo ndio kitu wasee hawagetingi. Na unaweza terminate contract yako na MCSK anytime unataka. Na hiyo ndio kitu wasee hawaget.
And okay, but you know when you say that, because we're here to give wisdom.
Hebu nikuulize.
If you terminate your contract with MCSK, what happens?
Hawafai wakule pesa yako anyway.
When you have a contract with MCSK, what happens?
Bado wanakula pesa yako.
Per every show, ama it is per every...
Ah, it's hao wanaangalia the hao wana collect do kutoka kwa hizi platforms kama radio, concerts, hizo ma road shows ama public areas penye music inachezwa.
How do they eat your money?
Hiyo ndio kazi penye music inachezwa, not you, music yako.
Everywhere you are concerned as an artist. Yangu. Oh, okay. Eh.
They don't deal with you as an artist, they deal with your music.
Oh, with my content.
Yeah, it's the content they deal with.
Okay.
Sawa?
Eh.
They don't care who the fuck you are, but hao wanaangalia music. That's why unaonanga na kushow hata sisi tukienda road show lazima tulipe hiyo Prisk, hiyo MCSK na nini, unaona?
Eh.
Juu watakuja collect, juu lazima tutacheza Kenyan music, so lazima tulipe. So hiyo ndio inaenda hapo. Haya, ukiwa na concert, kama umeweka show vile tulikuwa tunaweka kasi Penchila ni lazima tulikuwa na hiyo, unasikianga Neema tunalipa nini hizo concert Prisk, unaona bado tunalipa kwa MCSK na hizo ni wana collect bado do, na get.
Mm. Eh.
Matatus bado zinalipanga, una guess, unajua kuna kwanga na time wana cracking down.
Ngoma zangu zikicheza kwa mat.
Asi wao wanacheza music, so anywhere music ya Kenya inacheza si lazima MCSK collect.
Oh.
Clubs bado wanalipa.
Eh.
Salons, any business center yenye imefunguliwa just play music lazima ulipie MCSK.
That plays music. What if I'm playing radio? Does that count?
Sina play music, lazima tu uta play music.
But that's the national radio.
Wanajuaje kama senya wako area unacheza Kenyan music?
Oh.
Una get. So as long as you are playing, yeah, as long as you are playing anything there.
So you have to pay. You have to pay by default.
Sawa, uko na TV, uko na radio, but kwa TV uko na radio, lazima uko unalipia MCSK.
Oh, if I don't have music, they don't ask. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Anywhere, hata kama ni ka stall.
Na Neema ulipa sound gani?
Neema ina dealing na hizo public.
Pollution, noise pollution.
Noise pollution. So
Brother.
Mi ile swali nilikuwa nataka kuuliza, wewe kama msanii umepata concert, uende perform. MCSK kuna mahali imeshikana hapo ama hiyo ni deal yako kando?
Hiyo ni deal yako wewe kando.
So unakula tu yote.
Hao si wanakula do ya concert, si wenyewe wameorganize hiyo concert wamelipa MCSK.
Ndio watadeal na MCSK.
Si hao wamelipa MCSK kuweka hiyo concert.
Na kudeal na ma-artist wote wenye watakuja.
So lazima ulipe MCSK.
Eh?
They have dealt with everyone who's coming to perform at that event of theirs.
No. Hao si wana mimi ni license.
The organizer.
Ni license tu ya kuperform naenda nakata.
Ndio nasema they'll pay for everyone who's coming to perform who's in their event.
No, it's a nini.
So analipa as one platform, nini organizer ndio analipa hao.
Organizer anasema for a concert to happen you have to pay maybe this amount for MCSK. So unaenda unalipa MCSK license, wanakupea the permit.
Oh. And that is for everyone who's coming to perform.
Yeah.
Yeah, it's for the concert. They don't care.
The concert is there in general.
Nimekwambia MCSK they don't care who is performing, they care about music.
Ah, okay. Yeah.
Bora ngoma ya Kenya itachezwa.
Unaona? Bora ngoma ya Kenya itachezwa.
Here comes the trick, sawa?
Mm.
Hawa wamekaa kuperform ngoma za Kenya. Kali ameenda kuperform ngoma zake, Saru ameenda kuperform ngoma zake, si ndio? Nyinyi concert organizers, si ndio? Mshalipa MCSK for this artist wacheze hapa.
Si for those artists to cheza hapo, for Kenyan music to play.
For Kenyan music.
Sawa?
Oh, so wanaimba na Kiswahili.
Oh, so it's one fee.
It's one piece, ndo nakwambia it's a permit.
One fee so that I can have local artists come and perform their songs for whatever they want.
Or play Kenyan music.
Eh. Ah, okay.
Zimekwambia they don't care about the artist.
Eh, Market sasa. They don't give a flying fuck who is performing.
It's the music.
But it's Kenya, if it's Kenyan music and it's a big crowd, license.
Bora umekata you have to pay the permit. You play Kenyan music.
Nika license, ndio, 24 hours.
License.
So hadi msanii mwenye ameenda kuperform kina Saru na nani, kina Wakadinali, si ndio?
Oh.
Washalip, nyi amget, sawa?
Eh, do they pay? Do the artists pay?
Artist hawalipi, but place wanakuja kuperform
Wanalipa.
Ishalipa MCSK, isha collect
MCSK
Ishalipiwa.
pesa.
MCSK ishachukua pesa.
Pesa, So hiyo pesa inafaa wagawie wasanii at the end of the year.
Ah.
That's why nakwambia Kenya
Ah, all right. I get you.
Wanafaa
wanagandamiza watu, sawa?
I get you.
sasa inafaa wagawie wasanii wote wenye wako kwa
Hapo kwa hivyo ngoja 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 ngoja. So msanii amemake do mara mbili. Sawa? MCSK kulipwa juu yake
Na show sisi kumlipa.
na show kumlipa.
Yeah. So MCSK inafaa ifanye hivi at the end of the year, wanafaa wajue wame collect
Sawa?
Tabulate.
everything, alafu wajue wako na wasanii wangapi registered, wagawanishe hiyo pesa kwa wasanii.
But it cannot come to 1,250.
Una get?
Me, by the way, I respect every artist who is fucking annoyed about getting 1250 a fucking year.
So tuseme yeye ni msanii. Ah, ngoja. Tuseme yeye ni msanii.
Ni per annum. Ah, bro, that is fucking ridiculous.
We. We ni msanii, ndio? Umeenda umeregister na MCSK, si ndio?
Ezekiel Ngoja, I have an insult.
Nimeperform once alafu sijaingia studio tena, si ndio? Bado ndapata hiyo 1250.
Si ulitoa ngoma na ngoma yako sinachezwa.
Na utapata, yes,
Imechezwa mara moja ya Ghetto Radio.
Eh?
1250. You're part of the artists.
Eh.
Utapewa 1250.
Sijaipa. Mimi nimejiregister tu.
But unajua inafaa wasa walipwe kulingana na popularity na kuna kuanga na average.
Exactly.
Si ndio nakwambia?
Unaonanga?
Sasa MCSK hawana hiyo bar
Eh.
Si ndio nakwambia?
ya popularity na hizo vitu zote.
Wanajua, that's why unasikianga. Ushaisikia msanii wa Kikuyu akiwa na akicomplain. Juu hao wanalipwanga.
Ile time Pallets, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kamawa Esther, alikuja akasema ati MCSK inamrushianga 9 so. Kwanza alisema alirushiwa 9 so 3 months in a row, akasema hadi anafikiria akuwe pastor sasa, aache usanii.
Unaona?
Aende kupiga kelele kwa kanisa sasa.
So tuseme mimi ni msanii.
How do you do that to someone?
Mimi ni msanii, nimejiregister nao. Nimepeleka ngoma zangu place zimechezwa mara moja mbili. Hazijachezwa tena, si ndio? But end year watanitumia 1250, si ndio? The same cash wametumia kina Zero, Saru, Mandi, Brida.
That would piss me off. Everyone. Everyone.
Kunafaa kukuanga na hiyo yani.
Lakini Kenya hakuna.
They should be. Hakuna hiyo sasa popularity caveat.
Sasa inafaa tutafute
Unaona kama last year ngoma ile, ngoma ya Mandi ile yenye kuna beat ya ngoma ya Beenie Man. Hiyo ngoma nimesikia ikichezwa I think the whole of last year.
Kabaya.
In my head, Mandi Kabaya kuna ngoma iko na beat ya Beenie Man.
Ile sijui ndakufa, sijui ukienda wapi, sijui na nini.
Na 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 na. I don't know the lyrics, but I know she's killing it because the women be loving it. Nikiwa kwa club naonaga mademo.
Ushaisikia song anakwanga wametoa na mangoza.
Huyo na huyo jamaa mwenye ametoa hii kitu inaitwa, first of all, I need to converse with my Kenyan people. What the fuck is Arbantone? Na alafu mnatoa U mnaweka A, alafu mnafanya ikae ni kama ni kitu mpya.
Ndio.
Wewe ulishow mix Arbantone. A R B A N A N, Urban, Arbantone. Bro, urban is spelled U R B A N. The same thing. They just remove the U, they put an A.
Sasa unajua pia genge, kuna Mkikuyu husema genge, sawa? Na bado zote tunajua ni genge. Ni pronunciation tu. Sawa? Ni pronunciation tu.
But yo, as a Kenyan musician, I want you to go and succeed and do your thing. Unajua kuna wasanii wenye wanawatch kitu saa hii na hawajai watchiwa na watu wenye wana what you would call as in pop music in our country. But never lose faith. Kama muziki yako unaitambua, succeed.
We, talking about kutambua muziki. Pia wewe usikuje utoe hapa ngoma itafika adolescent vile nilikuwa naambia hawa watu we need you.
Have a song with grace.
Ndio hata tukiwatetea hivi, tunajua watu tunatetea wanatoa hii kitu from their soul, sawa? From the core of their souls, not your heart. Mimi nasikia kama musician anaulizwa ati do you love music? Oh, music is in my heart. Music is in my... Wewe dikwara ya mtu wewe. Wewe si msanii, enda ufungue biashara ingine.
You can have
Because mimi najuanga music comes from the soul, from the core of the soul, sawa?
yes.
Si hata sijui roho ya soul yako, hapana. Lazima itoke huko huko ndani. Kwa fabric yako ya kwanza, ile the first string that makes you a human being. Sawa sawa? That is where your music should come from. Your music ukitoa, that is why you are a fucking artist. Sawa? Picasso alitoa painting karibu alikuwa na goti ya Yesu. Sawa? Picasso ni kama alikuwa anaishi matime za Yesu, but painting zake saa hii ziko. That is what we call artist. Sawa?
I would refuse that because he's not that old.
Bob Marley, hata niwapee kitu yenye mnajua nyi wote. Bob Marley ngoma zake zinasikika hadi wa leo. Sawa? I'm sure hadi sasa naongea hivi kuna watu wanasikiza song ya Bob Marley. Sawa? Toa song hivyo.
Easy skanking.
Toa song ikuwe a lifetime thing. Enda msikize James Brown kama unataka enda usikize ngoma moja ya James Brown. Sawa, hata kama wewe una rap, hata kama wewe unaimba, hata kama wewe unafanya dancehall, enda uketi chini, tafuta,
Hakuna msanii ataimba ngoma ya James Brown. Usome lyrics zake na ujaribu kuimba.
wacha sasa usisikize lyrics. Fanya one thing, fanya one simple thing, very one simple thing, eh?
Wow! Hiyo ni lyric.
Enda uketi chini, sikize James Brown. Sawa? A simple one yenye kila mtu anajua, this is a man's world. Enda usikize song, sawa? Kaa chini usikie the way that man sang from the soul, ilitoka from the core, from what makes him human. Sawa? Ngoma ukidedi Generation ya generation yako inajua mimi niko related na huyu msee, kwa nini huyu msee ni great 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 grandfather.
Yes. That's a great song. It lives even if you have died.
Unaona? Ni nyinyi mnatoa song, oh, watu kila mahali waende wa dance, wengine wadinyane na hizo mahauzi masong zenyu kwa hao, alafu 3 months later hiyo song hata ijulikani. And then unaanza kulewa huku mtaa, watu wanaanza kukupiga picha.
Remove music with some soul.
Watu wanaanza kukupiga picha huku, ati huyu ni yule msanii, siku hizi anateseka. Lakini wewe hukutoa song from the soul. Wewe ulitoa ndo ubambe watu wa mtaa. And then song yako imewaba. Kwani nadhani watu wangapi watatoa song after wewe? Ngori kukushinda. Toa song from the soul. Itoke huko. Na before utoe song, enda ufanye research what music means to people, what music is.
Not to people, it should be what music is to you, so that whatever you're going to release as music comes from who you are.
Lakini pia lazima ulearn what people listen to, sawa?
Yes, but at the same time, I'm okay.
And then dig it out from your soul. Even don't dig it out, let it come out.
How are you gonna conflict? You music from me as a, I will not call my, I don't think a DJ can call himself a musician. I'm not a musician, but I appreciate music very much, and I can tell you for sure, anybody who plays live music specifically, if you don't feel it here, it will not translate in the instrument. You get me?
Ni ukweli.
Eh?
Sawa.
Wasanii wenye wanaenda kwa booth na production, they are dealing with computers, but live band and shit like that. In fact, if you're an artist, a hip hop artist, you need to challenge yourself how to make your music into live band music.
Unasikia kitu yenye nimekwambia James?
It will take you further. Yes, I get you, brother.
Nimekwambia first of all, toa hii kitu from the soul. And you should learn what music means to people. Kenye namaanisha ni music is therapy to some people. Music is food to some people. Music is life to some people who are not artists. Music speaks to people's souls. So ukitoa tu ngoma ati nilienda nikamdinya nikaenda, haga wewe utaenda na hiyo haga yako yenye ulidinya. Haya mjinga ni tena tunasema.
No, I've got you, bro. But we must also give these artists some positivity. If you live a life where you think you're gifted, I'm going to end with this, by the way. If you live a life where you think you're gifted, and that gift is something you feel that can take you to somewhere where the people who don't believe in you will be able to believe in you when you get there, do it. Never feel shy to do what you want. Your life is yours. Your decisions are yours. People will make decisions on your behalf, but they will not change your life the way your decisions will change yours. So do you, live you, na ujiachilie.
Ni ukweli. Sawa. Pia as much as unasema oh live, usifanye kitu yenye watu wanafuatana fuatana hapo kiujinga ujinga.
Yeah. Do you.
If unajua soul music is what comes from the fabric of being whoever, a musician as to you. Sawa. Imba soul. Kuna watu utashika. Lakini si ati wewe soul music comes from the core of your soul, and then hip hop ni kitu umelearn na your neighbor, and then unasema hapana, soul haitashika, acha niimbe hip hop.
Hip hop.
Utaflop huko, utashinda ukikunywa huko hadi unakunywa maji chafu.
The soul never lies.
Ni stress.
If it tells you that is your calling, na utaimba.
Imba kenye unafaa uimbe and have fun.
Na ukiimba hivyo. Thank you. Enjoyment.
Have fun.
2024, we are preaching enjoyment. This life cannot be lived with struggles all the time. Yes, you can struggle, but you need to fucking enjoy yourself.
Yeah. Na mimi niko na shida na gava. Na kama kuna mtu wa gava anaona hii kitu. Sawa. Oya, fuck music and fuck souls and me.
Nah, hii ni passing statement zako za kufunga.
Wewe oya.
Tell the government what you think.
Haga nyinyi. Mbona stima imepanda hivyo? Leo nimebuy stima manze jo.
Ilipanda na 16% juzi.
Jo. Hizo ni vitu gani? Alafu tena mahaga nyinyi. Kwa nini?
They're not subscribing.
How come hiyo message ya KPLC walikuwa wana break down everything.
Yeah.
Every fucking coin mali unaona inaenda. Juzi nimetry kuangalia hiyo kitu, inaniambia ati you do not have enough credit, so na have kulipa nijue taxes zangu zimegawanyishwaje. Why? Tano inaisha ngamia hizi.
Wacha hiyo wewe kwenda. Rudisheni stima. Au kama Kenya tunakuanga sijui geothermal, geothermal, geothermal. Miaka yote geothermal, lakini
Geothermal ya Kenya ni fictitious.
whatever. Huku by the way life mmeharibu venye stima imepanda.
Ni fiction.
Alafu hasa sio tuchocha. Mafuta inapanda na inashuka na ngovo. Stima inapanda. Yaani huyu mzee hutupima tu ni kama leo kuna siku kuna kitu imeshuka, kesho na kwingine imepanda.
Lazima balance, lazima
Hey, why? What
Yaani
balance.
is happening?
Lazima balance.
Ngata ishuke, stima ipande.
ngata ishuke,
Sio pesa lazima irudi.
Stima ishuke, ngata ipande.
alafu sasa hiyo kumenyesha.
Na mimi situmiangi ngata kuwasha stima. What the fuck, man?
Kumenyesha, kumenyesha everywhere, by the way kumenyesha hadi maji inabeba watu wengine. Watu wengine wanatoa hadi nyumba.
Oh, unasema watu hadi nyumba for wale wasio wanaishi kwa nyumba zenye zilijengwa na watu wako wenye D+ in architecture. Your houses are going to float in the next coming floods. Hautaamini, utakuwa kwa fourth floor ukiona hao ikiswim kwa rowe, and you're not a Noah, and this is not the ark.
Yeah.
So your children are not being counted.
Igava ilikuwa imekaa na story poa.
You're going to die, all of you.
By the way tukaivotia.
Hakuna story poa.
Mi by the way nilikuwa naona
No, me did not vote for him. Me voted for the guy who wanted us to kill snakes and hyena testicles.
mi by the way mi niliivotia and I was very supportive of him.
Me, that's the guy I voted for. Now that Kalenjin twat can go to hell, bro.
Lakini saa hii manze jo kila siku tu unaamka una man.
Ngoja uone, and let me tell you, this is his plan. He's going to reduce everything in the last 2 years of his reign, so that he makes everyone become dumb again and vote him back in. Unajua sisi kama Wakenya, by the way, we are so dumb.
Hapana. We hebu jiongelelee.
No, hapana, we are dumb, we are dumb, we are dumb.
Wewe jiongelelee.
Whoever voted for that, we are dumb.
Ha? Na
Every time he speaks, I hear.
msee by the way anashinda akiambia watu tuongeeni ukweli, tuongeeni. Boss, kama unataka kuambia Wakenya ukweli, ambia Wakenya ukweli plain text. Sasa ushatesa watu kutesa. Sasa tuko ready ya ukweli, unaona?
If you voted for Wajackoyah right now, if you're in the house and you are unemployed, you would have gotten a slasher and gone to look for snakes.
Ambia watu
Yo, unalipwa per kilo. If you get 9 snakes in a day, unapatiwa 2,700. Bro, msi wa mjengo halipo hivyo.
ungepata hata kushinda MCSK.
Kill them fucking snakes, bro. This guy is lying to us with his Jesus Christos manenos.
Ah, siku hizi aliacha.
Ah, no fucking bro.
Aliacha mayesus maneno.
Fuck that guy, bro. No, I will never accept him as the president of this country.
Oya, mimi nataka tu hii kitu
It's just what he was given this chair by the old folk. I'm waiting for the old folk to die.
haina shida.
If the young folk are still thinking like the old folk, then us as a country, we are fucked.
Ona, kaa chini, ambia watu kuko hivi na hivi. Lakini si unaambia watu ati hii GDP unashinda ukiweka mapicha Twitter ina compare Kibaki na Uhuru. Na unasahau hiyo time yote 10 years huyu mzee amekuwa na uhunye.
Na akichukua deni.
So ni kama unajichomea.
This guy's getting more dense by himself than when he was with Uhuru.
We
Let us wrap up. We, tumejam. Nataka tumalizie episode tukiwa tumejam. Ndio pia nyinyi mtoke hapa mkiwa mmejam.
hizi taxes hata mtu haoni mahali zinaenda.
Fuck that guy. We, no. No, wasi watajua tumejam sana. Let us finish with a vengeance. Let me tell them your last words here, and we are finishing with political intent.
Mimi by the way, mimi nilichokanga, mimi socialize.
So he's beyond God.
Mimi nasema president wetu ni kaka socialize. Yako tu everywhere.
At mbuzi.
So nasikia sahi anaenda majuju kuna pako rangi ako allergic kwa harufu ya rangi.
He's allergic to the paint.
Yeah, man.
That's testicular device. And then, I love you, but this country is so fucked up.
Anaenda majuju kuna pakwa rangi.
His daughter has the audacity to go and marry, I don't know if he's marrying, to go and date a guy who cannot see 360 degrees.
But hiyo ni yao, hiyo ni yao, hiyo ni yao.
No, but I'm going to make fun of Daddy Owen. That guy cannot see a whole frame of a picture.
Ni dem ya Daddy Owen.
Dungi.
Ya donge hapo umecheza pesa bwana.
Dungi.
Hapa hakuna mapenzi.
Amecheza fiti bwana.
Donge wewe uoni unataka repair macho, acha hizo bwana.
Bwana, kwambia lakini
Nani anataka nipee macho? Daddy.
Hatujasema.
amewakilisha ma youth man. Hapo
But
Lakini
lazima uende vizuri bwana.
Daddy Owen sasa
mimi nasemanga if you have an ailment that is too much, don't sire children. You go and adopt. Season 2, episode 2, tumekaua. Tunajiachilia with Brother Wood here.
Good baba.
Where is your ngangu? You need to give me a cheers here. Unajua pia we're not drinking juice. It's not apple juice and this is not water.
Good baba.
We drink what your fathers and mothers would drink when they don't tell you when you are a child. Live long.
Siku yenye babako alikuwa anavuta bangi.
And prosper.